Jambo jingine, develop a routine, a habit of success. Mtu mkubwa anaongozwa na ratiba. Huwezi ukafanikiwa kama hauna ratiba. Haya ni mambo ambayo very practical, binafsi yamenisaidia. Lazima ujiundie ratiba, uifuate. Yaani ni kama hivi, nyinyi mmesikia nchi zinaongozwa na katiba au hamjasikia bwana? Umesikia kwamba nchi inaongozwa na katiba, wanaifuata ile katiba kwa kila kitu. Sasa kujitengenezea ratiba ni kama kujiundia katiba binafsi. Unaipa wewe mwenyewe mamlaka, yaani wewe umeiunda na unaipa mamlaka ili ifanye kazi. Unaweka muda na namna utakavyoiongoza siku yako. Nasema kila siku ya Mwenyezi Mungu, kama siumwi, kama niko katika mazingira ya kawaida, tamka saa 9. Nikisha kuamka saa 9, nitasoma saa 1, nitasali nusu saa au nitasali saa 1, nitafikiri kuhusiana na mipango saa 1, halafu unashangaa saa 12 unaenda katika mambo ya Kaisari. Kama umeajiriwa, unafanya zile kazi za kuajiriwa. Ule muda wa asubuhi umekwisha kuutumia, halafu muda ule wa usiku unasema kabla sijakwenda kulala nitaingiza kitu fulani ambacho walau siku ya leo isiwe imepotea. Unaweza ukasikiza hata hotuba za watu waliopita kwa sababu utakuwa umechoka choka. Unaweza ukaweka hapo watu fulani ambao maisha yao yanaakisi maisha ya Kristo, unawasikiliza wale. Unasinzia, kuna kitu umekipata. Wewe unakuwa katika shule ambayo isiyokuwa na mipaka. Wewe unashangaa watu wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Siri ni namna tunavyotumia muda wetu. Kila mmoja hapa na masaa 24. Unatumiaje masaa yako 24? Mwingine anachagua kwenda vijiweni, mwingine anachagua kutazama filamu, mwingine anachagua kulala. Lakini yule anayejua kwamba muda ni kama fedha, ninaweza nikawekeza, basi mtu yule anajitengenezea ratiba, anaifuata. Uzuri wa ratiba unakusaidia kujua leo kwa kweli nimeishi chini ya kiwango nilichojiwekea. Nilisema leo ningesoma, lakini sijasoma mimi. Nimesema leo ningesali, lakini sijasali. Kwa nimefeli katika siku hii kuishi vizuri, nimefanikiwa labda 20%. Kwa hiyo lazima uweke mipango katika maisha yako. Wewe utashangaa mtu akitaka kuanzisha biashara, wewe unataka kufanya biashara, unataka mkopo. Unakwenda benki, wanakuambia tupe business plan. Bila business plan hawakupi kitu chochote. Wanakuambia tupe business plan bwana. Maana kwamba mpango unaoonyesha namna utakavyoanza na namna utakavyomaliza. Unataka kujenga nyumba, wataalamu wa mambo wanakuambia tupe ramani bwana. Ramani yako ikoje? Wanaifanyia tathmini kama lile jengo katika sehemu ambayo iliyoko inafaa kuwa na jengo la namna hiyo. Kama ni jengo duni wanakuambia hauwezi kujenga hapa. Tupe ramani. Sasa kama majumba yana ramani, biashara ina ramani, wewe maisha yako hayana ramani, utaweza kutimiza ndoto zako kwa namna gani? Kwa mfano, wewe unaamka asubuhi ni kwa majaliwa ya Mola, yani hujui utaenda wapi, hujui utalala wapi. Ukikutana na mtu anakupeleka msobe msobe. Ukikutana na mwa fulani anakuambia yeye naenda Tengeru, unasema twende. Mkaa jioni bwana anakuambia twende zetu nani Usa, twende. Hauna ratiba maalum, huwezi ukatimiliza ndoto zile kubwa. Kwa hiyo tengeneza, jiundie katiba uifuate, ile itakusaidia. Naona Bwana Yesu alikuwa na ratiba yake. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 inasema, while it was still dark, Jesus went to the solitary place to pray. Yaani wakati bado ni usiku wa manane, Bwana Yesu anachoropoka, anaacha wanafunzi wake bado hawana habari, anaenda mlimani asubuhi, ile baridi ya asubuhi saa 9, anaenda zake kusali. Ndio maisha yake ya kila siku. Anatupa blanketi, anaenda kumtafuta Mola. Anaenda kabla hapaja pambazuka, anakaa na Mola wake kule, anasali, wanazungumza, anapata hekima. Kuna kucha asubuhi, anaingia sokoni, anawaombea viziwi, anawaombea viwete, anawafufua wafu. Kwa sababu gani? Alitumia muda mwingi mlimani, sasa anatumia muda kidogo na watu wenye taabu.
Sisi tunatumia muda mwingi katika taabu, tunatumia muda kidogo na Mola. Ndio maana mambo yetu hayaendi. Lakini lau tungefuata ile kanuni ya Bwana Yesu, kutumia muda mwingi katika faragha, alafu tutumia muda mdogo kushughulika na tabu za walimwengu. Lazima ujiundie kanuni. Bwana Yesu mwenyewe alikuwa na kanuni, alikuwa anaifuata, ndio akaweza kutimiliza mambo makubwa.